Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana. Tupo zetu Makete huku Njombe. Tumekuja kwenye mambo ya utalii. Mimi naitwa Niko Makasi na hii ni Masanja TV. Bwana, huku tumeletwa na watu wakubwa sana. La tutafahamu vizuri. Kama ambavyo unaona nyuma kuna watu ambao sasa hivi wanapiga piga picha kidogo, lakini pia kuna vivutio vingi sana kutokea huku na kuna watu ambao watatupokea, watatuelezea nini ambacho kinavutia zaidi kutokea maeneo ya Kitulo. Niko na bro hapa. Bro, mambo?
Kama kawaida, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Gwamaka.
Au sio umekuja naye kutalii? Wewe ni Mtanzania au?
Kama kawaida. Sheria mzee. Tanzania wa ndani kabisa.
Yaani mpaka umekuja huku kitu gani umesikia labda ambacho unahisi hiki lazima nikishuhudie kutokea Kitulo?
Sasa nimevutiwa na vitu vingi sana toka navisikia, kwa sababu unaweza kusema ndo first time nakuja hapa, lakini nimevutiwa na vitu vingi sana, hasa zile waterfalls, vitu fulani, maua mazuri, ndege, hivyo yani.
Ukiangalia hii view na ukiangalia kule kuna watu wengi, ni maeneo ambayo maua haya maua pia ni kivutio kikubwa sana, lakini hatujajua maua haya yanaitwaje. Labda dada yetu anaweza katusaidia vizuri kabisa. Sister, habari?
Nzuri za kwako.
Salama, tunaitwa nani?
Kwa jina naitwa Catherine Masuba Rita.
Hebu tumkumbushe mtazamaji wa Masanja TV tuko sehemu gani sasa hivi?
Kwa kweli hapa tupo kwenye hifadhi ya Kitulo, na hifadhi ya Kitulo ina vivutio tofauti tofauti. Mojawapo ni sehemu tuliopo ni kivutio cha maua halisi kabisa ambayo ni mazuri, ambayo sehemu nyingine yoyote haiwezi kupatikana. Na ukiangalia msanii mkubwa kama Mbosso alikuja hapa kupiga picha na kufanya shooting zake, baadhi ya picha mahali hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina vivutio vingi sana kuliko mtu yeyote anavyoweza kufikiria. Alafu ni vivutio ambavyo viko katika mikoa ya kusini ambayo tunaendelea kutangaza utalii wa kusini ili watu wote wapate kujua kwamba kusini kuna nini.
Tuko zetu Makete Njombe. Pembeni yangu niko na mtu ambaye pia amekuja kutalii. Kama unavyoona hii ni sehemu ambayo ina waterfall, maji yanashuka, lakini ina sehemu hii sehemu bwana iko na baridi sana. Alafu maji pia ni ya baridi sana sana. Niko na brother hapa. Brother, mambo vipi?
Safi ya huko bro.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sandeep Simba.
Sunday Simba. Simba.
Ndio, asante. This is the good. Hapa hii place is vizuri. Hapa maji kubwa vizuri. I like it. Tanzania is good. Niko kaka iko vizuri. Safi sana. Hapa sisi rudi tena hapa.
Yeah. Utakuja tena?
Nakuja tena. Mimi na niko na ingine watu nakuja tena. Baba baridi sana hapa chini. Water is too much cold, too much cold. Yeah, but we are enjoying here.
Anyway.
This is the wonder in Tanzania. We are enjoying. Thank you. Thanks a lot.
Umetokea wapi wewe?
Nitoka India.
Umetoka India.
Ndi India.
Nataka tuzungumzie India. India kuna sehemu kama hizi?
Kama hii ipo but kidogo tofauti, so kama hii hapa vizuri, mimi napenda sana hapa. Napenda sana hapa vizuri. Yes.
Vipi labda kwenye swala la utalii kwenu India ni sawa na Tanzania, watu wenyeji, yani wazaliwa Tanzania kufanya?
Ndio, hapa vizuri, hapa watu napenda sana, saidia sana. If you are not comfortable with anything, the Tanzanian people, they helping, they moyo vizuri, safi sana, they kila kitu they saidia. Asante sana na Mungu nabariki.
Sasa hivi tuko na dada yetu ambaye yeye amehusika kwenye zoezi zima la kuleta watu kuja kufanya tour hii hapa. Ana mawili kidogo ya kushare na sisi. Dada, mimi nataka tu kwanza umotivate jamii wa Tanzania wazidi kupenda kutalii nyumbani.
Yeah. Jamani wa Tanzania ambao mnanisikiliza, hamna kitu kizuri kama kutembelea hifadhi zetu. Kuna vitu vizuri sana. Leo tumeona vitu vizuri sana. Nadhani tumekuwa na watalii kama 40 ambao tumekuja nao, lakini pia tumejifunza. Nadhani mnaona vitu kama hivi, yani tuna enjoy, we have fun. Lakini pia na kufanya akili yako iwe vizuri, afya iwe nzuri pia kiakili, kwa sababu unatoka nje ya mji, unakutana mazingira tofauti, lakini unafurahi. Nadhani umeona mazingira na kila kitu. It's amazing.
Na inawezekana kuna Mtanzania mwingine anaogopa kutalii nyumbani labda kwa sababu ya gharama.
Oh my God.
Wamenielewa?
Yeah.
Ndio maana watu wa nje wanaamua kuja kufanya utalii, wao wanaona ni kawaida, lakini sisi wa Tanzania tunachukulia expensive. Labda sasa hapo unaweza uka clash vipi hii point?
Utalii sio gharama kabisa. Yaani Watanzania tumewekewa bei sawa na bure. Kuja kutalii ni sawa na bure, sio expensive. Tutembelee sisi Nishike Mkono Organization, tutakupeleka kuona hifadhi kwa bei ya kawaida, utafurahi. Lakini pia serikali imetupa fursa wa Tanzania kutalii kwa gharama ya chini kabisa. Kwa hiyo usiogope, Mtanzania yoyote anaweza kuja, yoyote yule anaweza.
Mtazamaji wa Masanja TV, zoezi la kutalii kwa nyanda za juu kusini linaishia hapa na tunamaliza na mama yetu. Kumbuka tumekuja Kitulo, kwa maelezo mengi zaidi ataelezea mama hapa. Habari za sasa hivi?
Habari sasa hizi ni nzuri, Tumefurahi sana kupata wageni wetu, hasa ukiangalia kwamba utalii wa ndani tumekuwa tukihamasisha na wenzetu wazao wamejitoa kwa wito mkubwa, wamekuja kutalii kama mnavyowaona, wamekuja kwa wingi, tuna hakika wameenjoy.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama mlivyoona wakitembelea vivutio vya utalii, Kitulo ina vivutio vingi, lakini kivutio kikubwa sana hii ni sehemu ambayo inahifadhi maji. Ndio maana umeona watu wameenda mpaka kule kwenye mapolomoko ya maji. Lakini vile vile tuna maua, umeona kuna maua ya aina mbalimbali na msimu huu ndio yameanza, ambao maua yanaanza mwezi Novemba mpaka mwezi Aprili.
Okay.
Kwa hiyo tumefurahi sana kuwaona wageni hawa na tunaomba wageni wengine waendelee kuja, kwa sababu mtu ukipenda cha kwenu lazima mtapata mambo mengine.
Okay.
Bali na kutalii, naamini na wao wameona kuna fursa. Kitulo bado ni hifadhi ambayo haijafahamika sana. Kwa maana hiyo wazao wanakaribishwa ili waweze kuwekeza pia. Kuna vitu vingi wanaweza wakawekeza, kunatakiwa sehemu za malazi, kwa sababu wageni wengi wanapokuja ndani ya hifadhi wanataka walale ndani ya hifadhi. Vile vile wanatakiwa wapikiwe chakula na wapate huduma zingine. Hivyo ujio wa wageni hawa pia wamejifunza mambo mengi kama tulivyokuwa tukiongea walivyojaribu kutuelekeza.
Okay, sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo tumepata experience ya tofauti pia na tumevutiwa navyo ni kuona kwamba mastaa wakubwa wanakuja kufanyia shooting za video huku, kwamba mazingira yanavutia sana. Labda unaweza ukatupa tu list, sisi tuliyemsikia sana ni Mbosso, labda sijui kama kuna watu wengine, na unaweza ukatoa pia fursa kwa watu ambao wanatutazama kupitia Masanja TV kama wanaruhusiwa kuja kufanya shooting kwa sababu kuna maua mazuri, waterfall nzuri pale.
Wasanii wanaruhusiwa, hasa wazawa, kama mlivyomsikia waziri wetu wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla amesisitiza utalii wa ndani, na hata kwenye matamasha makubwa amekuwa akisema. Na unavyoona tunajivuna kwa sababu tumekuwa pia na watalii wa ndani, sio waimbaji tu, kuna watu wanakuja kwa ajili ya harusi, wanafanya harusi zao huku ndani, kwa hiyo wanapata picha nzuri sana. Hata watalii wengine, kuna watu wanakwaya wamekuwa wakija wakiimba kwaya, wanachukua picha zao zingine huku, kwaya za dini ukiacha na hiyo ya Mbosso. Kwa hiyo tunawakaribisha hata watalii wengine waweze kuja, hata watu wanaweza kutangaza utalii kwa zaidi, tunawakaribisha kwa sababu fursa nzuri ya kutangaza utalii ni pale mtu anapoweza kuisemea akiwa katika eneo la tukio.
Okay. Bwana, tunashukuru sana sana kwa wewe mtazamaji wa Masanja TV kuchukua time yako. Unaweza pia ukaendelea kutufollow zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Tunapatikana kama Masanja TV kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Bila kusahau pia mimi mwenyewe unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu, napatikana kama Nico Makasi. Kwa siku ya leo kwa kweli tunaishia hapa. Tumeanzia mwanzo, tumefika mpaka kule kwenye waterfall. Mungu akubariki sana. Bye bye kwa wakati huu.